Baada ya kuimaliza Boss Mchawi Season 1, kulitokea tukio ambalo wewe kama shabiki wa Boss Mchawi unatakiwa kuwa makini sana kujiuliza, je, tukio hilo ni tukio gani na ndilo ambalo linafanya Boss Mchawi Season 2 ichelewe kutoka? Nadhani swali hilo limejiuliza kichwani mwako. Sasa usijali, Timothy nipo hapa, nitakujuza update kuhusu nini kinaendelea juu ya Boss Mchawi Season 2 pamoja na kukufahamisha hilo tukio ambalo limenisema hapo mwanzo. Karibu Kibox Media, sasa twende kazi. Taarifa njema ziwafikie enyi mashabiki wa Boss Mchawi. Ile subra ya muda mrefu iliyokuwa ikingojwa kuhusu Boss Mchawi Season 2, yani msimu wa pili wa Boss Mchawi series, hatimaye umefika kikomo. Hivyo naomba kutangaza rasmi au kuwajuza kuwa kuanzia leo mpaka Jumapili, ndani ya hizi siku basi Boss Mchawi itakuwa imeshatoka tayari. Kwa kifupi, ndani ya wiki hii mambo yanakwenda kunoga. Nasema hivyo kwa sababu mpiga picha au kameramani wa Boss Mchawi Bwana Emidizo ameweza kuchapisha ujumbe kwa upande wa Facebook akijibu swali la mwanadada aliyeuliza Boss Mchawi Season 2 inatoka lini, na Emidizo akajibu ndani ya wiki hii inatoka kama jinsi ambavyo unaona hapo kwenye picha ambayo nimekuwekea kwenye screen yako. Sasa turejee kwenye ile hoja ya tukio ambalo limetokea baada ya Boss Mchawi Season 1 kuweza kuisha. Ipo hivi, March 17 ambapo ilikuwa ni siku ya Jumapili, Chinga Media walitangaza uwepo wa audition, yani rehearsal ya kutafuta waigizaji wapya ili waongezwe kwenye timu ya waigizaji wa kwenye Boss Mchawi series. Na mpango huo ulikuwa katika kuhakikisha kwamba wanaiandaa Boss Mchawi msimu wa pili, yani season 2 vyema kabisa. Sasa mashabiki wapo njia panda mpaka sasa wakijiuliza, je, waigizaji hao ambao watakuwa wameitumia fursa hiyo na kuonesha vipaji vyao watakuwa na viwango bora vya uigizaji vitakavyowakosha watazamaji kama walivyoburudika katika Boss Mchawi Season 1, yani msimu wa kwanza? Sasa mimi binafsi nikalivalia njuga swala hili na kuleta listi ya waigizaji ambao walipendwa sana kwenye series ya Boss Mchawi ya msimu wa kwanza, yaani katika upande wa season 1, na hatujui je, msimu wa pili yani season 2 ya Boss Mchawi watakuja waigizaji wapya kwenye matukio mapya au watakuwa na mchanganyiko wa baadhi ya matukio, na waigizaji hao watakuja kutukosha kama jinsi ambavyo walikuwepo wale ambao walikuwa kwenye msimu wa kwanza wa Boss Mchawi, yani Boss Mchawi season 1. So nikaleta listi hapa ya waigizaji 11 ambao ni bora zaidi katika msimu wa Boss Mchawi season 1. So mwigizaji namba 1 aliyetoa burudani ya kipekee katika kuburudisha na kufurahisha mashabiki ni huyu mwigizaji ambaye tunamfahamu kwa jina Mchungaji Feki. Ukiangalia stunts zake au sehemu ambazo ameigiza, kuna wingi wa comedy kwa kiasi kikubwa, so mashabiki walimpenda sana na wanahitaji uwepo wake muda wake wote aweze kuonekana. So nadhani Boss Mchawi season 2 huyu Mchungaji Feki wetu kama tunampenda basi na wao kama Boss Mchawi Management, I mean Chinga Media Management, wataweza kumrudisha ili atupatie burudani zaidi ya pale. Je, kama kutakuwa kuna mwigizaji mwingine ambaye atakuwa amechukua nafasi ya huyu, atakuwa ni bora zaidi ya huyu ama itakuwaje? Haya. So far nafasi ya pili inachukuliwa na huyu mkuu wa Freemason ambaye ameingia hivi karibuni na ameonekana kuwa bora sana. Hivyo uigizaji wake ni mkubwa wenye viwango stahiki, maana ni mzoefu sana. Hivyo huenda season 2 au msimu wa pili wa Boss Mchawi ukawa ni wa moto wa kuotea mbali kwenye umbali wa nyota. Binafsi nimependezwa na sijui kwa upande wako unajisikiaje kumuona mwigizaji huyu akiwa ameshika nafasi ya pili. Then mwigizaji wa tatu ambaye hakika watu wote hasa wakina mama na kina dada walimpenda sana, perhaps hata vijana pia hata wazee pia walimpenda, lakini nimewapa kipaumbele wakina mama na kina dada kwa sababu ni nafasi yake, ni huyu Mama RK. Hakika upendo ambao alikuwa nao kwa upande wa mwanae RK hakika hauna mfano, ni upendo usio na kipimo hata kimoja. Boss Mchawi season 2 tunategemea kwamba huyu mama atakuja kuwa the best actors, yani mwigizaji mzuri kuliko kawaida. Nafasi ya nne ni RK. Hakika huyu bana ndiye main actor, yani kwa lugha nyepesi ni mwigizaji mkuu ambaye ndiye kaibeba Boss Mchawi series, maana bila yeye kupitia kashikashi za Boss Mchawi kusingeweza kunoga chochote ndani ya series ya Boss Mchawi. By the way, mwigizaji namba 5 ni Irene. Huyu bidada bana Amekuja kwa muda mfupi na kutoweka kwenye Boss Mchawi season 1, na ujio wake ulikuwa ni wenye mlengo mmoja tu ambao ni kuhakikisha kwamba anamrubuni RK na kumvunjisha amri ya 6 kutoka kwenye kifungu cha Biblia kutoka hiyo 20 ili Freemason wapate nafasi ya kuua nafsi ya RK, na ni kweli tumeona jitihada zake na hatimaye kafanikiwa kuweza kumrubuni na kumpa nafasi Boss Mchawi ya kuweza kumchukua na kumuingiza katika Freemason. Then baadaye amepotea tu, na tunajiuliza kwenye msimu wa pili wa Boss Mchawi, yani Boss Mchawi season 2, atakuja mwingine ambaye atakonga nyoyo za mashabiki na atarudi tena, maana hatujui, au kama atarudi huyu huyu Irene itakuwa poa zaidi, kwa sababu jinsi RK ambavyo amekuwa mbogo kule kuzimu, sijajua kama akipata fahamu itakuwaje, maana anaweza akamchanga charanga hata Irene asiweze kumkumbuka kwa sababu ya hasira ambayo maybe atakuwa ameipata huko. Lakini jambo la kuzingatia ni kwamba bwana RK na Irene in reality ni kama vile kuna jambo fulani hivi, ni kama ni watu ambao wana mahusiano. Nimeona kwenye baadhi ya pages za Facebook kwa jinsi ambavyo maisha yao walikuwa naishi kidogo ni kama mtu na mtu wake. Yes, haya. Mwigizaji namba 6 ni Boss Mchawi. Huyu bana, kuna raia ama mashabiki wanamuogopa in reality, kitu ambacho sio kweli jamani. Kumbuka kuwa huu ni mchezo wa kuigiza tu. Sasa unapopata uoga mkubwa ujue tamthilia imekokolea na unapaswa au una haja ya kumwomba Mungu sana ili vinyamkela visikukute. So Boss Mchawi kwa nafasi yake ni actor mwigizaji namba 2 ambaye ni muhimu sana baada ya nafasi ya RK kuwa ya kwanza katika top actors ndani ya filamu. Yaani bila RK, bila Boss Mchawi, series isingeweza kuwa na matokeo mazuri ambayo yanavutia na kuweza kujiuliza maswali, kipi ambacho kinakuja. Nafasi ya 7 ya mwigizaji bora ni huyu mama ambaye ni rafiki yake na mama RK. Kwa kweli mwanzo ilikuwa ni vigumu sana kuamini kuwa ni malkia wa kuzimu, lakini ujio wake umekuwa na chachu sana katika kufanikisha series hii kusonga mbele. Hivyo tunategemea kama kutakuwa na ongezeko la wakina mama ambao watahitaji kuwa kama huyu, basi watupe burudani tamu na yenye viwango vya asali. Nafasi ya 8 inashikwa na mchungaji ambaye amekuwa kioo kwa jamii kutokana na msimamo wake ambao tupo nao. Na kuna baadhi ya mashabiki wanapata kumrudia Mungu kupitia uwepo wake, I mean uwepo wa mchungaji kama huyu. Na kama mpo basi Bwana apewe sifa na mseme amen kwa upande wa comments hapo chini, ili ambao wanasusa wamemsahau kumrudia Mungu au wanasuasua kumrudia Mungu waandamane, wajiunge na Waislamu katika mfungo huu wa Ramadhan au mwezi mtukufu wa Ramadhani wanasema. Yes, kitu kama hicho hapo, ili wote tuwe sawa kwa Mungu, au vipi? Nafasi ya 9 imeshikwa na Sheila pamoja na wenzake, japo kwa sasa hawapo maana waliuawa, ila nafasi yao ilikuwa ni nzuri sana, walifurahisha na kutufunza sana, na hasa vijana kama sisi ambao ni mashabiki tulikuwa hatukosi kuangalia Boss Mchawi, maana wengi wakiona piskali kwenye movie wanajaza bando za kutosha na wanaweza kuwatch movie. Nafasi ya 10 kuna hawa mabinti waliingia hivi karibuni ambao walitumwa na mkuu wa Freemason waweze kupeleka zawadi kwa Boss Mchawi kwa kazi nzuri ambayo alikuwa anaifanya. In fact na wao wamekuwa vioo fulani na walivutia watazamaji kwa nafasi yao, I mean, kutokana na staili yao ya mavazi kama tamaduni za watu wa Nigeria hivi au Botswana. Lakini sema Botswana bana, wao wanavaa ngozi za chui na ngozi za ngedere, kwa hiyo hawafanani kidogo. So nafasi ya 11 na mwisho ni huyu mganga ambaye alionjwa mkono na Boss Mchawi kwa kung'ang'ania mali isiyo yake, yani pete, japo mwisho wake ulikuwa ni kukatwa mkono na kichwa. Anyway, hebu niambie unadhani Boss Mchawi msimu wa pili, yani season 2, itakuja na waigizaji ambao wanaukonga moyo wako kwa asilimia gani, au itakuwaje? Yapi maoni yako katika ujio wa Boss Mchawi msimu wa pili? Yadondosha hapo, ukiachana na yale ya msimu wa kwanza pia itakuwa na maana, kwa sababu ukiandika mawazo yako itakuwa ni very nice. Japokuwa mimi natamani dakika ziwe nyingi. Yeah, dakika bana wafanye kama jinsi ambavyo wanafanya kwenye last card. Zilikuwa dakika za kutosha bana. Dakika 40 50 una enjoy, mambo yanakaa poa. So andika comments yako na mimi nitakujibu au kulike panapobidi. Cha msingi tu zingatia kuandika comments ambayo haivunji maadili ya lugha fasaha ya Kiswahili. Yaani ukiandika comments ambayo ina misamiati tata, haisomeki au ina lugha ambayo sio nadhifu, basi mimi nitaifuta mara moja. See you until the next time nitakapokuja hapa na update ya season 2 ya Boss Mchawi review katika episode namba 2. Ciao.